Baba wa huruma, tukumbuke tunaomboleza, zikumbuke familia za Watanzania, kumbuka ndoa zinazolia. Tazama adui alivyootesha mbegu mbaya kwa wazazi na kwa watoto. Tuende wapi na vilio visivyoisha?
Na msikilizaji wa Radio Safina, kama tulivyokuambia, ulivyofahamishwa katika vipindi mbalimbali, siku ya leo tuna kipindi maalum kabisa kuwaletea wale waimbaji ambao tuliwapata hapa hapa na mida kama hii hii. Joel Melau, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ni kipindi maalum leo kama ulivyowafahamisha wasikilizaji kwamba tuna kipindi maalum ambacho kitakuwa kinazungumzia juu ya wale waimbaji ambao tuliweza kuwapata katika ule mchakato mzima tukiwa tunaelekea kwenye kongamano kubwa kabisa la maombolezo makuu.
Ndio. Naam, ni jambo zuri kwa sababu wengi wameitikia na wale ambao wameweza kukidhi vigezo kwa ajili ya utunzi wa hizi nyimbo. Sasa ndio leo tuangalie kwa wale baadhi ambao tayari nyimbo zao zimesharekodiwa, na tutaangalia kwa kile ambacho kweli walikiwasilisha
Ndio hicho ambacho ametuletea.
akapera zile, na kwa sasa tuangalie baada ya kuimba tuone kile ambacho kimefanyika kwa matendo.
Ya kabisa kwa matendo. Jina langu naitwa Elihuruma Stanford Chao. Niko naye Joel Melau. Karibu sana Joel.
Asante.
Na niliweza kuzungumza na waimbaji walipokuwa na rekodi katika studio za Nice Media na wamekuwa na machache Joel.
Na ni vizuri kabisa tujue kwamba mtu alifikiriaje, alipokeaje ule ujumbe mpaka akaweza kutunga wimbo, kwa sababu wengi walitangaziwa, walisikia, lakini si wengi waliopata neema ya kusoma katika ile mistari ambayo waliambiwa wakaweza kuingiza katika mfumo wa sauti kuimba. Lakini hawa wamejaribu, na tunaangalia katika kiwango kile ambacho wameweza kufikia, na hadi sasa tunatangaza nyimbo zao hapa yakiwa ni sehemu ya kuitikia muitikio ule wa kuomboleza, na ni sehemu pia ya kuhamasisha jamii kwa ajili ya kufahamu umuhimu wa maombolezo, kwamba tunaweza tukaomboleza kwa kuomba na tunaweza tukaomboleza kwa njia ya sauti, kwa kuimba, kwa nyimbo.
Ya nyimbo. Kwa hiyo tutakuwa na waimbaji hapa msikilizaji, tumezungumza na wachache. Tunaye mwimbaji anayeitwa Paulina Mlala kutoka hapa hapa jijini Arusha, lakini tunaye mwimbaji mwingine anatokea maeneo ya Moshi kule, maeneo ya Boma Ng'ombe pale. Anaitwa Priska, naye hata tutakuwa tunazungumza naye moja kwa moja, lakini na nyimbo zao watatuimbia kwa bila vyombo, tunasema, si ndio Melau?
Kapela.
Akapela, alafu tutazisikia basi wakiwa tayari wameshaingia kurekodi nyimbo zao hizo moja kwa moja. Wajue kwamba wasikilizaji wajue kwamba tulichokuwa tunakifanya ndicho tumeweza kukitimiza. Radio Safina kushirikiana na Nice Media.
Basi Elihuruma Stanford Chao, ni nafasi nzuri tuweze kuwasikiliza na msikilizaji pia naye apate nafasi ya kusikia kwa yale ambayo wameweza kuyaongea, lakini pia kwa jinsi ambavyo wanaimba akapela na kwa jinsi ambavyo wameweza kurekodi nyimbo zao.
Naam, na kwa kutumia mitandao ile ile ya kijamii, ingia kule na watatoa maoni yao. Baada ya kipindi hiki kuruka hapa, basi kitakuwa kwenye YouTube channel zile za Nice Media, Work TZ pamoja na Safina Radio and Ministry. Watakuwa wanaviangalia kule moja kwa moja, lakini kutakuwa na tutaweza kushare sehemu mbalimbali.
Kwa maana kwamba kwenye WhatsApp unaweza ukatuma ujumbe wako kuhusiana na nyimbo hizi ambazo umesikiliza kupitia namba 0744 925 926, 0744 925 926.
Kwa hiyo tuweze kusikiliza mahojiano ambayo nimeweza kufanya nao moja kwa moja wakiwa katika studio za Nice Media.
Kumbuka yote haya yanafanyika kwa ajili ya kuweza kuelekea kule katika kongamano la maombolezo makuu la kumrudia Bwana na kuirudisha Tanzania mikononi mwa Bwana Mungu wa misingi ya Israel, kongamano ambalo limeandaliwa na Radio Safina litakalofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 pale katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha. Basi msikilizaji, Stanford Chao, wakati waimbaji hawa wanarekodi, aliweza kuwahoji na mahojiano yao yalikuwa namna hii. Hebu tuweze kusikiliza.
Niko na mwimbaji hapa, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani na anatoka wapi labda, na alikuwa mshiriki namba ngapi, wimbo wake ulikuwa unaitwaje? Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Paulina Mlala, nimetokea Ngaramtoni hapa hapa Arusha. Nilikuwa mshiriki namba 9.
Namba 9.
Amina.
Aha, labda msikilizaji anataka kusikia walau kionjo kidogo cha nyimbo yako ambayo uliimba, maana walikupigia kura.
Amen. Ee Bwana, uikumbuke aibu yangu. Ee Bwana, ukumbuke yaliyotupata. Ee Bwana, uikumbuke aibu yangu. Ee Bwana, ukumbuke yaliyotupata.
Msikilizaji huyo anaitwa Paulina Mlala.
Ndio, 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 ndio.
Mlala, watu wa wapi?
Wapa hapa Arusha.
Wa hapa Arusha, wa Masai.
Masai, Masai, Masai. Ndio, ndio, ndio.
Msikilizaji anataka kusikiliza, kusikia ni nini ambacho unamwahidi, yani au kwanza ulijisikiaje siku ile umechaguliwa kwamba wewe unaenda kurekodiwa bure na Radio Safina pamoja na Nice Media?
Nilijisikia vizuri sana, na kwanza kabisa ni shukuru uongozi wa Safina Radio kwa nafasi hii waloona kwamba waimbaji wana umuhimu wa kuinuliwa tena kwa namna nyingine. Sikutegemea, nilikuwa naona kama ni kitu cha kiutani utani, lakini baadaye ndo nilikuja kuona kwamba aha, kumbe kuna kitu kizuri huko. Nilijisikia furaha sana.
Wako watu wengine ambao walisikia hilo tangazo, walisikia tumeni nyimbo, lakini hawakutuma. Unawaambiaje?
Mi ninachowaambia tu ni wasidharau chochote wanachosikia. We fanya tu, ukisikia msukumo kufanya, fanya. Na chochote ambacho unasikia kwamba kinahusiana na, mfano kama wamesema waimbaji waimbe watume nyimbo. Kama we ni mwimbaji, we fanya tu, alafu utajua nini kitatokea mbele. Pengine huwezi jua kama ndo Mungu atafanya mlango pale, utatoka hapo.
Tarehe 21 ni kongamano kubwa kabisa pale Kisongo, na hilo kongamano ndio limekufanya wewe kuwa hapa ulipo sasa hivi. Unalizungumziaje wewe kama wewe? Ulishai kwanza kufika kwenye kongamano?
Sio mara moja. Nimefika mara nyingi tu.
Aha, lakini hujapata bahati ya kuhudumu pale. Unajisikiaje sasa kupata bahati ambayo umeipata kwa ajili ya kuhudumu siku ile ya kongamano?
Najisikia vizuri sana na naona ni nafasi ambayo Mungu ameniandalia. Kwa hiyo namsihi yeye anisaidie ili niweze kusimama kwenye nafasi hiyo bila kupungua kitu chochote.
Kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, unawaambia nini kuhusiana na kongamano ambalo litafanyika pale Kisongo tarehe 21?
Nawaambia waje kwa wingi, Mungu awawezeshe na wazidi kumuomba Mungu aachilie kibali na aachilie njia pale ambapo wanaona patakuwa pagumu ili waweze kuja kuomboleza kwa pamoja.
Naam, na wakati unatunga nyimbo yako hiyo ambayo umetuma hapa na umeweza kurekodiwa, ulikutana na changamoto gani?
Ilikuwa sio rahisi, lakini ukimshirikisha Roho Mtakatifu jambo lolote ni mwaminifu anakusaidia. Kwa sababu kwanza tangazo mimi nilisikia ilikuwa Ijumaa, afu mwisho wa kutuma nyimbo ilikuwa Juma ngapi?
Jumapili kama sikosei, kitu kama hicho.
Kwa nikatunga huo wimbo kwa usiku huo Ijumaa. Hiyo Jumamosi nikafanyia mazoezi, Jumapili nikaituma. Kwa hiyo haikuwa jambo jepesi, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nimemwona amenisaidia.
Wako wasikilizaji walikupigia kura, wakasema huyu anafaa rekodiwe. Unawaambiaje? Maana wanakusikiliza sasa hivi.
Nawaambia tu Mungu awabariki na aendelee kuwainua, kwa sababu ingekuta sio wao na Mungu mwenyewe kufanya njia, pengine nisingefika hapa au pengine nisingepata hii nafasi, lakini wao pia wamekuwa mojawapo kunipigisha mimi hatua moja kwenda nyingine.
Aha. Okay, sasa basi labda kwa kumalizia malizia, nini ndoto yako ya baadaye?
Ndoto yangu ni nije kuwa mwimbaji mkubwa, nieneze Injili, nimtangaze Kristo kwa mataifa, nisibaki tu mahali moja. Namtukuza Mungu maana naanza kuona mwanga. Nimeona mlango wa kutokea. Naamini Mungu hatafanya tu hapa pawe ndo nimebaki hapa.
Utazidi kuinuka.
Amina, amina.
Msikilizaji anaitwa Paulina Mlala. Anaitwa Paulina Mlala. Yeye ni mshiriki namba 9.
Namba 9.
Yeye alikuwa anashiriki namba 9 na akapata bahati ile ya kuchaguliwa kwenda kurekodi moja kwa moja, na ameweza kurekodi na nyimbo yake hivi punde nitaicheza hapa, na ninaamini kabisa msikilizaji utaipenda na utaifurahia, na wasikilizaji wanatamani wakuone live siku hiyo.
Ndio, ndio. Amina, nitakuwepo na naendelea pia kumwombea msikilizaji ili Mungu amwezeshe na ampe kibali.
Aha. Mpe akapela kidogo basi, alafu tunaagana hapa.
Urithi wetu umegeuzwa, imekuwa mali ya wageni, tumekuwa ni kama yatima waliofiwa na baba yao.
Amen. Basi Mungu akubariki sana Paulina, na wasalimia sana Ngaramtoni.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Karibu sana.
Amen.
Haya, msikilizaji, hayo ndio yaliyokuwa mahojiano ambayo Elihuruma Stanford Chao mwenzangu hapa aliweza kufanya na Paulina Mlala ambaye amerekodi wimbo huo unaosema Bwana kumbuka aibu yangu, au kumbuka aibu yetu iliyotupata katika yale ambayo yametupata.
Kutoka pale Ngaramtoni yangu. Kabisa.
Na tutaweza pia kusikiliza hapo kwamba huo wimbo ukoje baada ya kuimba.
Moja kwa moja labda tusikilize Joel Melau, alafu msikilizaji najua atakuwa anaukumbuka alivyokuwa anapiga kura au alivyokuwa anachagua kwamba ni nani na nani anatakiwa kuingia studio, na nadhani atakuwa ana imani kwamba kile alichokichagua ndicho kilichofanyika. Labda tusikilize huu wimbo moja kwa moja. Bwana.
Na Paulina hapo anafurahi. Naam, msikilizaji wa Safina Radio FM, hebu tupate kusikiliza wimbo.
Tunakusogelea uliye Baba wa wote, tukumbuke tena kwenye ufalme wako. Bwana, uikumbuke aibu yangu. Bwana, ukumbuke yaliyotupata. Bwana, uikumbuke aibu yangu. Bwana, ukumbuke yaliyotupata. Yesu, uikumbuke aibu yetu. Bwana, ukumbuke yaliyotupata. Wetu umegeuzwa, imekuwa mali ya wageni, tumekuwa ni kama yatima waliofiwa na baba yao. Baba zetu walitenda dhambi, na sisi twayabeba maovu. Ee Yesu uliye wa yatima, uikumbuke aibu yetu. Bwana, ukumbuke aibu yangu. Bwana, ukumbuke yaliyotupata. Bwana, ukumbuke aibu Kwako, nasi tutageuka twakiri, zifanye upya majira yetu kama ulivyoamuru wewe. Tuumbe upya tena Bwana, tuumbe upya Mungu mwenye nguvu, tuumbe upya, tunaomboleza kwako. Oh. Tukumbuke Yesu, tukumbuke uliye Baba wa huruma, tukumbuke tunaomboleza, zikumbuke familia za Watanzania, kumbuka ndoa zinazolia. Tazama adui alivyootesha mbegu mbaya kwa wazazi na kwa watoto. Tuende wapi na vilio visivyoisha? Tukumbuke uliye mwamuzi wa kweli, tukumbuke tumegeuka kwako. Watamalizaje vijana wa leo wasiokutaka wewe Bwana? Pande zote za dunia ni vilio, vijana waambilike. Dhambi wa kuitubia ni nani? Tunalia Bwana, tunalia Yesu, tunalia, tukumbuke, tutazame tena Bwana, tutazame tena. Haleluya.
Haya, Elihuruma na msikilizaji anayetusikiliza, huo ndio wimbo wake Paulina Mlala.
Moja kwa moja akikwambia Bwana uikumbuke aibu yetu.
Unajua wakati kule mwishoni, wakati kule mwanzoni anaimba, nikasema ngoja nisikie anavyomalizia.
Akawa amekutendea haki.
Sasa ametenda ile. Mimi nikawa nasema vile vionjo kwani asiviingize hapo. Lakini sasa kule mwishoni nikasikia ndani amenigusa mimi binafsi.
Kabisa. Na naamini hata msikilizaji atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unaposikiliza nyimbo hizi kuna uwepo wa tofauti ambao unaupata Milau. Unajua unapoomboleza lazima kuna feeling fulani ambayo unaipata tofauti na nyimbo nyingine ambazo unazisikiliza. Kwa hiyo mi nadhani kwa hiki ambacho kimefanyika, na hata msikilizaji anaweza atatoa maoni yake. Kwa hiyo naamini kuna kitu ambacho atakuwa amekipokea na yeye.
Unajua pale mwishoni unasikia zile hoja kwamba kwa nini tuomboleze, kwa nini, yani anaeleza Mungu tukumbuke aibu ya namna gani, akaeleza hapo mwishoni.
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo unakuta kwamba ndani kuna kitu kinafanyika.
Kuna kitu kinafanyika kabisa kabisa. Labda Melao, niliweza pia kuzungumza na mshiriki mwingine Priska. Labda pia tunaweza kumsikia akizungumzia ni kwa namna gani ambapo aliweza kupokea yale majibu ambayo wasikilizaji waliyatoa hapa na akachukua hatua.
Na Priska anatokea kule Moshi. Hebu tumsikilize tujue kwamba ameitendea haki uchaguzi uliofanyika. Yeah? Msikilizaji alipiga simu na akachagua, na wengine walituma SMS.
Na akachagua na kabisa, na wengine waliingia kwenye mtandao.
Sasa Priska naye ni mmoja kati ya wale 10.
Kabisa.
Tuangalie katika yale ambayo yametumwa. Je, kafanyaje yeye?
Yeye yuko
Atupigia kapela hapo, alafu tusikilize wimbo wake.
kama kawaida atatukumbusha kwamba ilikuwaje na sasa hivi ikoje. Na wakumbuke tu zitakuwa zinachezwa pia hapa hapa kwenye Radio Safina hizi nyimbo, na haziko kwenye radio nyingine yote zaidi ya Radio Safina. Kwa hiyo tuzidi kuwasihi waendelee kuitegea sikio Radio Safina, watakuwa wanazisikiza moja kwa moja kwenye vipindi mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa ni mwezi wa maombolezo huu, nadhani itakuwa imekaa vizuri Melao.
Nilikuwa mshiriki namba 2. Hebu tazama, tunakulilia Mungu mwenye rehema, Mungu wa msamaha, unarejesha, unarejesha. Mungu wa msamaha, usituache tuangamie.
Msikilizaji, naamini ukisikia hivyo unakumbuka wimbo ambao umeupigia kura wewe na umemwezesha mshiriki huyu kuingia studio na kurekodiwa wimbo wake bure kabisa pasipo malipo yoyote. Yaani kazi yake ni kuja studio na kuingiza sauti na kufanya kila kitu. Kwa hiyo kila kitu kimeshakuwa tayari, ni chakula tayari kimeshaiva, kinapakuliwa sasa. Priska kutoka Moshi, ulijisikiaje pale ambapo matokeo yalitoka na ukaambiwa kwamba na wewe umo katikati miongoni mwa wale ambao wanarekodi?
Ndio. Ndio. Ukweli kwanza nilikata tamaa kabisa, nikaona sipo miongoni mwa washiriki. Lakini baadaye nilivyokuja kusikia kwamba na mimi niwepo, kweli nilifurahi sana.
Okay, Radio Safina imekuwezesha kurekodi wimbo wako ambao unasema hebu tazama. Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unatunga nyimbo hizi mpaka kutuma?
Ndio, kweli changamoto ni nyingi. Wakati natunga saa ingine inakuwa magumu, yani inakuwa kuna ugumu. Naweza nikaa naimba najikuta nasinzia. Kwa changamoto ndo hizo.
Tunaamini Mungu ni mwema sana, amekuwezesha, umeweza kufika Nice Media, umeweza kufika Radio Safina, na unategemea nini sasa baada ya hapo?
Nategemea kumtumikia Mungu sasa. Ndio.
Kuna kongamano ambalo linafanyika Kisongo. Ushawahi kufika kwenye kongamano la Kisongo?
Ndio, nishawahi kufika.
Ni nini ambacho umekutana nacho pale?
Ukweli kuna uponyaji na ninawakaribisha sana wasikilizaji wote wa Radio Safina wasikose siku hiyo.
Unawaahidi nini? Maana nawe
Nitakuwepo na waambia waje, mbingu zitafunguka kwa ajili yao.
mbingu zitafunguka kwa ajili yao. Aha. Amina. Msikilizaji wa Radio Safina, niko na waimbaji tunazungumza nao mawili matatu, wale ambao walishiriki katika ule mchakato wa kutuma nyimbo na kurekodiwa na Radio Safina kushirikiana na Nice Media. Kwa hiyo msikilizaji, hapa tunaongea nao tukiweza kujua changamoto walizokutana nazo, vipi walipokeaje matokeo, lakini vile vile ni kwa namna gani ambavyo amejiandaa kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa litakalofanyika pale Kisongo. Umejiandaje kwa ajili ya kongamano, Priska?
Kweli nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu na nimeshaalika watu wengi na wameniahidi watakuwepo siku hiyo.
Watakuwepo kutoka Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wa Moshi waje wakuone moja kwa moja live, moja kwa moja.
Waje wanione live. Ndio.
Watu wa Singida waje wakuone live.
Ndio.
Watu wa Mtwara waje wakuone live.
Na wa Dodoma pia waje wote.
Wa Dodoma waje wote.
Ndio.
Okay, basi tukiwa tunamalizia malizia, una neno gani kwa msikilizaji ambaye anakusikiliza wakati huu?
Yaani namuomba asikose siku hiyo tarehe 21 pale Kisongo. Nawakaribisha sana wote.
Aha.
Ndio.
Tupe kionjo chako kimoja alafu tuagane.
Tumeyafunga na matumbo yetu, tumevaa na magunia, tumejipaka na majivu, tunaomboleza kwako Bwana, iponye nchi yetu, mbingu zako zitufungukie Bwana, ziwe wazi, ziwe wazi, ziwe wazi kwetu. Amen.
Haya, mshiriki namba ngapi?
Namba 2.
Mshiriki namba 2, msikilizaji uliyempigia kura ndio huyo, anaitwa Priska Peter kutoka Moshi. Kwa hiyo msikilizaji, tumeweza kuzungumza na baadhi ya waimbaji. Naona kuna mwimbaji mwingine wa mwisho mwisho hapa, kwa sababu bado tutazidi kuzungumza nao msikilizaji. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza nao kwa kadiri Roho Mungu atakapokutupa neema, na tukiona kuna uhitaji au kuna maswali yoyote, basi tutawaita hapa waendelee kuzungumza.
Na msikilizaji wa Safina Radio FM, ndivyo ambavyo mwenzangu Elihuruma Stanford Chao ameweza kuzungumza na Priska, na umesikia mahojiano yao yalivyokuwa baada ya Priska kufika studio kurekodi wimbo huo. Anasema mbingu ziwe wazi, na amewaalika watu wote Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Kigoma, Dodoma, Singida, kule Tarakea Rombo ambayo Radio Safina inasikika.
Ziwe wazi. Inasikika kabisa kabisa.
Priska yeye anawaambia kabisa hakuna uchoyo, hakuna umimi, ubaguzi wowote. Yeye anawakaribisha, fikeni tu mtamuona.
Anasema mbingu zitafunguka siku hiyo, lazima zifunguke.
Naam, na wimbo wake pia hapa utausikia, na ndio sasa tumwachilie nafasi aweze kusikia
Tusikilize moja kwa moja. Yeah. Kabisa. Lakini pia anaweza kutuma maoni kwa kutumia namba ya WhatsApp namba.
msikilizaji. Sasa
Msikilizaji, unaweza kutuma maoni kwa namba yako kama uko na WhatsApp hapo karibu, unaweza kutumia namba ifuatayo.
namba ni 0744 925 926, 0744 925 926
Tuma ujumbe wako sasa hivi. Unaweza kututumia hapa moja kwa moja tukaweza kuupata hapa.
kwenye WhatsApp. Uwanja ni wako Priska.
Ebu tazama, tunakulilia Mungu mwenye rehema, Mungu wa
Ziwe wazi mbingu zako, zifunguke, ziachilie neema yako, rehema yako na upendo kwetu Bwana. Oh, zitufungukie, oh, mbingu zako Bwana, ziwe wazi, mbingu zako ziwe wazi, ziachilie neema yako, neema yako na rehema. Bwana, tunahitaji neema yako, mbingu zako zifunguke Bwana, kwetu Bwana, kwetu Bwana, kwetu Bwana, ziwe wazi Bwana Yesu, kwetu Bwana.
Naam, msikilizaji wa Safina Radio FM, huyo ni Priska Peter kutoka Moshi. Umesikia wimbo wake akiomba amsi Mungu afungue mbingu ziwe wazi ili wote wanaoomboleza waweze kupokea majibu yao, kilio chao kifike mbinguni na Mungu aweze kuiponya nchi. Ni wimbo mzuri ambao umebeba ujumbe mzito, kwani mbingu nazo zikifungwa, aishe, mambo yanakuwa ni magumu.
Ndio Melao. Kabisa. Na nadhani kwa sababu muda umetutupa mkono sana, hatuwezi kuendelea na waimbaji wengine. Kwa siku ya kesho basi tutaweza kusikia wengine ambao tumeweza kuzungumza nao moja kwa moja tukiwa tunahojiana nao kwa namna ambavyo waliweza kupokea na ni kwa namna gani ambavyo wanajisikia kuwepo katika kushiriki kongamano la tarehe 21 mwezi wa 12. Kwa hiyo Melau, mi nadhani hata kule ukumbini basi watakuwa na hudumu kwa sababu ni mwezi wa maombolezo, watakuwa wanapata nafasi kule. Kwa hiyo msikilizaji asiache kuja ukumbini pia awaone moja kwa moja.
Naam, msikilizaji wa Safina Radio FM, ndivyo ambavyo kwa siku ya leo tumefikia tamati, kama ambavyo tulikuahidi kwamba kwa kadiri tunavyoelekea kukaribia siku ya kongamano, tutakuwa tunakuletea vionjo tofauti tofauti kuhusiana na siku hiyo rasmi ya tarehe 21 mwezi wa 12 pale katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha. Unakuja ukiwa umeiva kabisa, unafundishwa kwenye vipindi, lakini pia kwa njia ya nyimbo tunakuhamasisha. Yote haya ni ili uweze kupokea majibu yako kupitia maombolezo haya ambayo kwa kweli tunaweza kusema ni ya kitaifa, kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania na wale wanaotusikiliza wanaweza kumrudia Bwana na maisha yao kubadilishwa kutoka katika laana, vifungo mbalimbali na kadhalika.
Hatuna la ziada Melau kwa siku ya leo. Tumwambie tu msikilizaji asiache kuendelea kuitegea sikio Radio Safina, na tunamwacha na mwimbaji huyu hapa, naye alikuwa ni mshiriki lakini tutazungumza naye kesho. Anaitwa Esther kutoka kule Dodoma.
Mimi ni Joel Melau.
Mimi ni Elihuruma Stanford Chao.
Hii ni Safina Radio FM. Kwa heri.
Haleluya. Katika Efraim nimeona jambo gumu kabisa. Huko uzinzi umeonekana katika Efraim. Israeli ametiwa unajisi. E Mungu, uturehemu. Niwatende nini? Maana fadhili zenu kama wingu la subuhi, kama umande utowekao mapema. Niwatende nini? Maana fadhili zenu kama wingu la subuhi, kama umande utowekao mapema. Hey, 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 Mwanga. Nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu. Hukumu yangu itatokea kama mwanga. Hey, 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 hey.
Njoni tumrudie Bwana, tukaishi mbele zake, tumkaribie naye atatujilia, tuwe wake milele. Njoni tumrudie Bwana, tukaishi mbele zake, tumkaribie naye atatujilia, tuwe wake milele.
Maana nataka fadhili na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa, lakini wamevunja agano kama Adamu wewe. Maana nataka fadhili na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa, lakini wamevunja agano kama Adamu